Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku ya Ijumaa watu kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa kuwa siku ya Ijumaa tumepewa nafasi zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu. Yaani kuna nafasi maalumu imetengwa kwa ajili ya siku kama ya leo ya Ijumaa. Kadhalika huzidi ile kaida na ubora ikiwa tumekusanyika katika sehemu ndio mzuri ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hakuna sehemu yoyote ya kumwomba yoyote kama sehemu yake mwenyewe. Ukipambana na mtu hako ofisini, atakwambia njoo ofisini kwangu au njoo nyumbani kwangu. Mwenyezi Mungu hana sehemu yoyote ambayo kwamba utamuomba atakujibu, yahitajia hali ya kuomba, lakini kuna sehemu mwenyewe amezichagua kwamba sehemu kama hizi ukiniomba mimi sina budi nikujibu. Moja ni umuombe ukiwa msikitini. Kadhalika wanapokusanyika Waislamu ni sehemu ya kutarajiwa kujibiwa dua. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Alioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Sahaba asema watu walikuwa wakimuulizia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu ibada, kuhusu taa. Nini taa, nini ibada, nini mambo mazuri, nini mambo mema, mambo gani mazuri tutatakiwa tufanyane. Lakini asema, lakini mimi nilikiulizia kinyume, mabaya ni mambo gani? Makhafatan an aqa'a fihi, kuogopa nsije kawa mimi nafanya mema kumbe huku niko ndani ya mabaya, na pangine uko kwenye mabaya na wewe hujijui uko kwenye mabaya na uhatimishwe na mabaya. Naudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hatima mbaya kama hii. Mabaya ni mengi sana, lakini leo tumechagua kuelezea katika sifa mbaya ambazo kwamba Muislamu atakiwa ajiepuke nayo, aklul haram, kula haramu. Na kula haramu tutaelezea vile vigawanyo vyake, viko aina nyingi sana, kwa sababu wengi wanakula haramu ni kumpiga mtu ngeta tu peke yake, au labda ni kumuibia mtu. La, bali ziko aina nyingi sana za kula haramu. Na tuambiwa katika baadhi ya athar, tarku daniqin min haramin khairun min 80 hajjatin ba'da alislam, kuata shilingi ya haramu ni bora kuliko hija 80 baada ile hija ya Uislamu. Yani ikiwa wewe utakwenda kwa hija 80 na una shilingi ya haramu, afadhali ungeiata ile shilingi ya haramu wala usende hija 80. Angalia ubaya wa kula haramu. Ibn Abbas asema Mwenyezi Mungu haitakabali ibada ikiwa ndani ya tumbo lake kuna haramu. Mungu hatakabali, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali la kizuri. Na akatwambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu hutakabali kwa wale wanaomuogopa. Ittaqil maharima takun a'bada nnas, Ogopa haramu, utakuwa ndo mwenye ibada zaidi ya watu. Ukitaka kumjua, ukitaka kumuelewa, ukitaka kumtambua, ukitaka kumfahamu ni nani mwenye ibada zaidi, ni yule ambaye kwamba yeye yattaqil maharima, yuwaogopa mambo ya haramu. Kwa kadri ya kujiepusha na haramu, kadri ya kujiwekea nafasi ya kuwa wewe ndio a'badun nas, una ibada zaidi ya watu. Usighurike wafanya ibada kiasi gani, lakini babaika wakurubia haramu kiasi gani, na furahika kiasi gani waikimbia haramu. Kuna hatari sana katika kula haramu, kuna ubaya sana katika kula haramu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, ya Saad, atib mat'amak takun mustajabu da'wa. Ewe Saad, atib, yafanye halali chakula chako, kifanye halali chakula chako, takun mustajabu da'wa, utajibiwa da'wa. Safari moya kuna watu walitoka kwenda kuomba mvua, wakapambana na Bahlul ndiani. Bahlul ni watu akili zao wayuwayu, zimo ziko haziko, hawaitwa Bahlul. Ingawa asli ilikuwa Bahlul ni cheo katika cheo cha watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu wao wamekatika na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baadaye ikawa mara nyingi wajua, ukimwona mtu saa zote tasbihi, saa zote dhikri, saa zote ule hazimo, subhanallah. Lakini ule umuonao huishughulisha na dunia, ambia ule clever, subhanallah. Angalia mizani ya binadamu. Mtu amekatika kwa Mola wake huhesabiwa hana akili. Mtu ameepuka kwa Mola wake huhesabiwa ule ni hodari, ule ni genius, ule ana kipaji, ule ana kadhaa, ule hana akili. Lao angekuwa na akili angekuwa akurubia na Mola wake. Na kesho ule watu wataitarifu, watakubali, watasema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Yoyote wallah, yoyote maadamu ataingia motoni hana akili, na yoyote maadamu ataingia peponi huyo ndo mwenye akili. Huyu Bahlulu akawauliza wale watu, mwenda wapi nyinyi? Akasema twenda kuomba mvua. Akawaambia biqulubin samawia au biqulubin ardhia, mwenda kuomba nyoyo zenu ziko mbinguni au nyoyo zenu ziko ardhini? Maana yake nyoyo zenu kweli zimefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au nyoyo zenu zimefungamana na dunia? Akamwambia biqulubin samawia. Akamwambia yalla nendeni. Yeye kumekaa mahala pake chini ya mti mchafu mchafu, kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ruba ash'atha aghbara dhi timrain madfu'un bil abwab lakin law aqsama ala Allahi la barra. Henda kwa mwana mtu mchafu mchafu, nyele zimekorotana, mzima vumbi, ana nguo mbili tu, hunuka, madfu'un bil abwab, akikusimamia lakini kumbe ana moyo. Lau aqsama ala Allah, lau akasema ya Rab nataka mvua, itanyesha. Ya Rab nataka kadhaa, litakuwa. Nini? Fungamano lake moyo wake na Mola wake kubwa sana, ajabu sana. Jamaa wakenda wakaomba mvua, wakaomba mvua, wakirudi jioni akamwambia mbona hakuna mvua? Akamwambia wataka sasa hivi? Akamwambia Mwenyezi Mungu atuambia wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Na ajabu, kila lafdhi la saala katika Qur'ani na mushtaqatiha, na ambao kwamba zafanana na saala, utaona baada yake kuna qul au faqul, waambie. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqit. Yani kila kitu wakiuliza huambiwa Mtume waambie, ila katika masala ya dua Mwenyezi Mungu hakusema waambie. Wa idha salaka ibadi anni, hakumwambia faqul, fa inni qarib. Maana yake hakuna tena waambie, mimi ni khalas niko karibu. Masala ya dua Mungu hakuweka waeleze, ameeleza yeye mwenyewe. Lakini masala yote ya kuuliza uliza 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 utasikia ambiwa Mtume waambie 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 waambie, ila katika masala ya dua.
Kwa nini nyinyi mmeomba hamkujibiwa? Sema nyinyi warongo, hamkwenda kwa nyoyo za zilofungamana na Mwenyezi Mungu. Akamwambia nyoyo zilofungamana na Mwenyezi Mungu ni vipi? Akamwambia ngojani. Akainua mikono. Kuinua mikono, faidha sahab, mawingu yakusanyana. Ha? Akamwambia wewe ni vipi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Saad, ya Saad, atib mat'amaka, jitahidi chakula chako kisiwe ila kiwa cha halali, natija takun mustajabu dawa. Wataka kujibiwa dua, sio istighfari nyingi, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, huku hupiga nteo za watu, huku piga yani wewe somba tu wewe za watu, hakuna kujibiwa dua hiyo. Kwa hiyo mwataka kujibiwa dua, kuleni halali. Mtume ashasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukila halali dua itatakabaliwa. Haramu nini? Haramu nasema haramu mastuhiqa dhammu ala fi'lihi, chochote ambacho kwamba ukikifanya yastahiki kutukanwa na sharia, sio binadamu. Manake leo binadamu ule ala haramu haambii chochote, ayulikana ule hubeti, ayulikana ule hula riba, ayulikana ule hula rushwa, ayulikana ule hula mali ya mayatima, ayulikana hula mali ya misikiti, ayulikana hula mali ya ndugu zake, mirathi ameiketia. Hakuna anayemsema. La, kisharia chochote utakachokitukua ikawa yastahiki kuwa wewe uko kwenye makosa, hiyo yaitwa haramu. Na chochote ambacho kwamba yastahiki ukikiacha upate thawabu, hiyo yaitwa halali. Na kuna mama mmoja alinifurahisha, alimuita mwanawe akamwambia, mwanangu, nataka useme halali na mdomo umeufunga. Akamwambia mama, haiwezekani halali mpaka mdomo uwe wazi. Akamwambia sasa nataka useme haramu na mdomo uko wazi. Akamwambia haiwezekani, kuna mimo hapo, lazima haramu mpaka ufunge mdomo. Akamwambia basi mwanangu, elewa, haramu ni kujizuilia. Kujizuilia ndo maana yake haramu. Huwezi kuwa wewe hutofanya haramu mpaka ujizuilie. Umeona mdomo kuufumba maana yake kujizuilia. Halali ni kujiatia. Chochote uliatiwa wewe fanya, chochote uliokatazwa wewe jizuilie, ndio utakuwa wewe huli haramu. Angalia, hakumweta hadithi huku aya hii ni we haramu tamka hivipi? Halal, haram, mkuzuilia basi haramu wewe jizuilie. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wasema tulikiacha 99 ashar, yani 9.9 ya 10% ya halali, makhafatan an takuna min haram, twaogopa yeye sikuwa ni haramu. 99% yaonesha ni halali, lakini kuna 1%, 1% is percent. Nisba ya moya ni moya. Mtu akikwambia ni 0% maana hakuna kitu. Kwani mtu hivi akakwambia bwana mimi nitakupa 1%, mekupa hakukupa? Mekupa. Lakini mtu akakwambia mimi nitakupa 00 100, mekupa nini wewe? Hakukupa chochote. 0 maana yake hakuna, ni 0. Sufur, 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 sufur. Sasa 1% ni percent. Angalia namna gani wana 9.9% katika 10% ya kuonesha ni halali, lakini maadamu kuna 1% ya kutishia, khalas tulikiepuka. Nini? Namna walivyokuwa wakiogopa haramu. Sasa hizi haramu, kuna haramu kitabia mtu haipendi. Tuliposema chochote ambacho kwamba ukikiacha utapewa thawabu. Amma alharamu, mwenye Zubada atuambia amma alharamu fathawabu yahsulu Litarikin wa athimun man yafalu. Haramu ni ile ambaye kwamba hupata thawabu mwenye kuacha na hupata madhambi mwenye kuifanya. Lakini je, sote hapa alhamdulillah hakuna alovuta bangi. Je, tumewata kuvuta bangi kwamba ni haramu au pengine huona aibu au mzee mzima ule vuta bangi? Si kila haramu iachao utapata thawabu, kwa sababu kuna haramu nyingine tashmaizu minhu nufus, asli nafsi hutukia. Kwa mfano, mara nyingi mtu pengine ukimuuliza kumwambia poleni, lakini lazima tutoe mifano. Fulani, naam, we choga, kwambia niwe choga mimi, we una wazimu. Sasa ameata kitendo cha kaumu Luti kwa sababu asli ya akili haikubali mwanamume wewe uwe na kitendo kama hicho. Lakini kuna mwingine ameacha ni kwa akili haikubali na Mwenyezi Mungu hataki. Sasa kuna haramu waziacha si kwa ajili ni haramu, si kwa ajili Mwenyezi Mungu amekataza, ni kwa ajili haikuwekelea wewe kufanya jambo kama lile. Yani ki environment, kimila, kidasturi haikuwekelea. La, hizi haramu hizi huwezi pata thawabu kwa kuwata mpaka uwache nia yako kwamba Allah ameharamisha hizi. Lakini kuna haramu nafsi za penda hapo sasa, mathalan kupiga chabo, kipita mwanamke, hii haramu hii kila mmoja apenda. Ni tabu urongo apite mwanamke, tena mwanamke mwenyewe si hawa kuku wa kizungu. Manake wazungu si sana kuvutia watu. Pite jana la kikwetu huku, kama ni la Kiarabu, kama ni la Kihindi, live sampuli sampuli. Hapo sasa ndo mtihani kuwata haramu hapo. Hapo ndipo mahala sasa tutapima imani yako. Utaweza kufunga macho na miwani utasafisha? Hapo ndipo mahala sasa. Haramu ni kuzungumza cheo cha watu. Nafsi yapenda utia story fulani bwana kadhaa, hivyo kumbe ana tabia hiyo, kumbe hapo sasa unaposikia mtu anazungumzwa hapo haramu. Sasa nafsi yapenda kusikia umbea, Watanzania waita ubuyu. Nafsi yapenda kusikia. Sasa hapo wewe useme jamani nini? Kama hakuna habari la kuzungumza watu vyeo vyao, mimi sitaki. Mimi sitaki kuingia katika ghiba. Mimi sitaki kuingia katika wenye kusengenya watu. Sitaki kumsambazia mtu mema yangu. Manake hatari ya ghiba ndio dhambi pekee ambayo kwamba wewe ukiifanya wamsambazia mwendani wako mema. Kila ukimtaja ile swala ya Ijumaa ile, si leo kuna sijui kwenye mitandao hii ni kuna kusambaza, sambaza credit, sambaza sijui nini, kutumiana M-Pesa, sijui mshwari, si, wala si shwari, ndharuba. Usione shwari imeipewa aina la shwari, ndharuba hatari. Na sisi huifanyia tu Waislamu. Sijui wana maina mingi wameita. Basi hii ni mifano Mungu hutuletea. Wakati ukimsengenya mtu tu pap pap, zile thawabu za jua akaunti yake, namba yake, wala haikuulizi ni wataka kumtumia huyu, moja kwa moja tayari endao. Ukitaka msamaha ni kwamba dhambi, angalia kusengenya kuna madhambi, kuna ubaya miwili. Kwanza una dhambi, pili thawabu mpelekea yeye. Sasa dhambi hubakia mpaka utake toba, lakini thawabu tayari ishakwenda. Thawabu tayari, ile swala fupi imepita patupu, ile sadaka uliotoa fupi imepita patupu. Sasa haramu kama hii ya kusengenya, oho, haramu ya kutazama, haramu ya kusengenya na haramu ya kula. Haramu, kuna haramu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwa kuwa haitakiwi, sababu haitakiwi, kama mtu kuoa maharimu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, mpaka mwisho wa aya. Hii ni haramu, Mwenyezi Mungu haitaki, haifai mtu kumuoa mamake alomzaa au mama alomsondesha au mama mkwe. Umemuoa binti, khalas, mujarrad ya kumuoa ile binti mamake haifai. Kinyume, ukimuoa mama binti bado hayawa haramu, mwanzo lala na mama, na twajua maana kulala, kama hujui tuatie wenyewe. Ukioa binti, Automatical, hata hujamuona ule binti, hata hamujasalimiana, mamake khalas ashakuwa mamako. Lakini ukioa mama, binti kisije chikaja ukanjoo binti yangu ukakipakata, bado si maharimu yako. Mwanzo nenda pate hata kama raka mbili na mama, muswali kwa makini na swala, mfanye swala kwa maana swala, hapo ndo ule binti ashakuwa ni maharimu yako. Kadhalika ndugu zako wa kike, baba na mama, baba mmoja mama mmoja. Kadhalika ndugu wa kwa kunyonya, umenyonya na yeye kwa mwanamke mmoja, huyu huitwa ni ukhti yako minaradhaa. Ama ndugu wa kwa ndugu yako first cousin, second cousin, third cousin, hawa wote waowe, si haramu hiyo, mila tu. Ati ndugu wako baba, kijana baba mkubwa na baba mdogo na baba katikati, hawa wote oa wao, hawakukatazwa. Kadhalika mke wa babako umekatazwa. Babako alokuzaa, sio baba alomoa mke wako, alomoa mamako. Huyu baba wa kambo, huyu haitwi baba, sisi tu Waswahili. Hakuna baba katika Kiswahili ila alokuzaa. Katika sharia baba alokuzaa ndio baba, hakuna tena baba mwingine. Baba mkubwa, baba mdogo, haya ni ya Kiswahili. Baba wa kambo hii ya Kiswahili. Kiarabu huwezi kupata neno baba wa kambo wala mama wa kambo, ni mke wa baba na mume wake mama basi. Lakini ukimwita mke wa babangu, mimi si ni mamako, wewe ni mke wa babangu, wewe si mamangu. Kwa hiyo kuna haramu iliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ameikataza. Kuna na haramu kwa ajili ya ubaya na uovu, liajili alfisqi walfujur, machafu, kwamba ni machafu haya ndio Mwenyezi Mungu akayakataza. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Haya yameharamishwa kwa ajili yenyewe mabaya. Zina ni mbaya, ni chafu, ni hatari. Liwati ndio usizungumze, hatari zaidi. Imekuja katika baadhi ya athari, watu wanapofanya kitendo cha liwati, Ibilisi pia hujiepusha. Yaani ule ibilisi hukutiatia, lakini mkitaka kukifanya kile kitendo cha kaumu Luti huondoka mbali. Wanawe wakamuuliza, mbona baba, mbona wewe umejitenga hapa? Akamwambia, hakuna mahala ni karibu ya kuteremkia laana ya Mwenyezi Mungu kama mahala kama hapa. Hakuna mahala ni haraka kuteremka laana ya Mwenyezi Mungu kama wakati watu wanapofanya kitendo cha kaumu Luti. Na Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani kwamba wama dhalika ala dhalimina bibaid, si hayako mbali. Yoyote atakayekudhulumu, yoyote atakayekufanya kama haya, naye kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu haiko mbali. Kwa hiyo kuna machafu yameharamishwa kwa ajili ya uchafu. Ni uchafu, ni kitu kibaya sana. Kadhalika kuna haramu, si haramu kwamba ni madhambi, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka tu liwe. Si haramu kwamba ni haramu kulifanya lile jambo, na hili halitokei tena, lilitokea kwa Nabii Allah Musa tu. Mwenyezi Mungu aliposema waharamna alaihi maradhi'a, hakuweza Nabii Allah Musa kila akitaka kunyonya kwa mwanamke hawezi. Kwa sababu gani? Mungu hataki, ataka anyonyeshwe na mamake. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu akikupangia mambo, subhanallah. Yaani kijana ana njaa, wanakuja wanawake kila wakimwekea wele, wakimwekea titi, akija mamake tu akiekewa papa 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 huyo, mpaka wale walinzi wa Firauni akauliza, wewe vipi una alaka na yeye? Ambia mimi nina tabia mashallah, vijana wanipenda maziwa yangu. Hakuna vijana. Mwenyezi Mungu ameharamisha wanawake wote wakija asinyonye, nitaka wewe mamake umnyonyeshe. Subhanallah. Angalia, wewe wampangia mabaya, Mwenyezi Mungu akwambia wewe hoyo unayemuogopa ukawaua watu. Na hii sana mtu tufanya, mtu henda akataka amalizwe fulani, amalizwe fulani, kwa ajili gani? Aogopa huyu asiwe sababu ya kumaliza. Mungu akakuletea mtu ukamweka karibu yako ndo akakumaliza. Mwenye wewe Firauni watinda watoto walioko town, Mungu akamtoa ule mtoto atakaye kukumaliza wewe, ukaja ukamlea kwako nyumbani. Subhanallah. Tena angalia, Mungu aliharamisha asinyonyeshwe na watu wengine, akajalia anyonyeshwe na mamake, na mamake kawa yualipwa. Basi wewe utakaa hapa, mwangalie huyu kijana miskini. Muhimu sana umnyonyeshe kijana kama huyu. Wewe wapanga kwamba watu waseme wewe ni Mungu, mke wako huku wewe wasema ana rabbukumul a'la, mke wako asema subhana rabbiyal a'la. Subhanallah, subhanallah. Bahari alotiwa Nabii Allahi Musa ni kijana, ilimuokoa mpaka ikampeleka ufuoni. Bahari hiyo hiyo akaja akaekwa Musa, Firauni akaangamia. Subhanallah. Mwenye nguvu alishindwa, kijana akaokoka. Tahrim adhab. Kuna kitu saa ingine Mwenyezi Mungu huharamisha ni adhabu tu. Pepo wameharamishiwa wasokuwa Waislamu, ni haramu asomwamini Mwenyezi Mungu kuingia peponi. Kwa nini? Basi adhabu yao ni kuharamishiwa pepo. Subhanallah, Mungu asitujalie. Mtume swalla sallam asema mwenye kuharamishwa mwenye kukoseshwa, yani faqad hurima khairan kabira, amekoseshwa khairi kubwa sana. Mungu asitukoseshe radhi zake. Ya Rab, usitukoseshe radhi zako wala usitukoseshe pepo yako. Kadhalika saa ingine kuna kuharamisha si kuwa ni haramu. Ni uharamu kwa nadhiri, kwa kuweka nadhiri. We mwenyewe umejiharamishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yani kumlaumu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumwambia ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini wajiharamishie? Mimi nilikwambia lini asali haifai? Kuna wakati mimi nakwambia asali haifai, lakini hii yaitwa tahrimu nadhrin, ni mtu mwenyewe amejiharamishia na haifai kuharamisha kilokuwa ni halali. Mtume swalla sallam atuambiaje? Alhalalu ma halalahu Allahu ila yaumil qiyama walharamu ma haramahu Allahu ila yaumil qiyama. Halali itabaki halali ni ile aliyohalalisha Mungu mpaka kiyama, itabaki ni halali, na haramu itabaki ni haramu aliyoharamisha Mwenyezi Mungu mpaka siku ya kiyama. Haifai kuhalalisha haramu na haifai kuharamisha halali. Mtume akalaumiwa sallallahu alaihi wasallam, miskini. Lakini hapa tujiulize ni swala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliharamisha asali, lengo na madhumuni tabtaghi mardhata azwajika, takuridhisha nana. Wewe mimi na wewe ni zingapi ambazo kwamba ni za haramu haswa, wake zetu hutwambia tuziate, hatutaki. Mtume ameatacha halali kwa kumridhisha nana. Wewe huwezi kuwatacha haramu kumridhisha nana. Subhanallah, angalia umuhimu wa kuridhisha wake. Ilifikia mpaka Mtume swalla sallam akasema, basi mimi ni haramu sasa, kama asali imekuwa wake zangu kila nikienda hunishikia pua, na nilikuwa ni njama tu, njama wanawake hawa wana asali, huyo hana asali. Sasa na Mtume apenda asali, dawa asipate kwenda kuile asali ya wale, akia kwako mwambie wewe leo umekula kitunguu saumu, akia kwa mwingine mwambie wewe umekula kitu. Wanawake hawa kama alisalimika mtu na mbwembwe zao angesalimika Mtume. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwata Mtume. Mimi jamani, si ala thaumu mimi nimekula asali tu. Basi asali wewe ukiila ina tabia ya kutoa mdomoni harufu ya thaumu. Na hapa pia tupata somo, jitahidi we mume, ukienda kwa mkeo angalau wanukia vizuri, sio unuka mongokaa. Mke amekuwa akukumbatia, lakini amezuia pumzi, utafikiri amezamia maini. Ukimaliza husikiziki, nuka masigara, nuka mabangi. La haula wala quwwata illa billah. Angalia wake za Mtume amwambie, ya Rasulullah, wewe wanuka thaumu, mimi sitaki kuwa mbali na wewe, lakini harufu hiyo siipendi. Ni wangapi waenda kwa wake zao wakabrush, wakaoga, wakajiperfume? Yeye ataka mkewe tu ajifukize, na wewe pia jifukize. Kwa nini una makosa gani ukimfukizia mkeo? Hakuna makosa. Yeye tu ana vitu zingine atafanya, wewe utofanya. Yeye atakwenda kufunga asmini, wewe utofunga. Yeye atakwenda kutia hina, wewe utotia. Lakini angalau na wewe. Ibn Abbas safari moja alionekana Podoa kwa lugha ya sasa, yani hujitengeza tengeza. Akaulizwa kunani, akasema inni la atazayanu limraati kama uhibbu an tatazayyana mraati li, mimi nampambia mke wangu kama napenda mke wangu anipambie. Lakini wewe salala hunuka harfu zote zilioko sokoni, haifai. Na wewe angalau jirembeshe rembeshe angalau kidogo, zengea mafuta mazuri. Tena mwambie mke wangu wapenda mafuta haya, sio kuna mafuta mengine wengine hawezi kuyasikiza. Mwambie, au mwambie yeye mke wangu ile perfume ambayo kwamba kwako wewe waona ya smell vizuri, ninunulie nami nitakuwa nikieka. Uoge, kisha angalia ni kitu gani hakimridhishi, atana nacho. Kuridhishana ni muhimu katika wanandoa. Kuna mingine si haramu kwamba lengo kile kitu ni haramu, ni haramu kwa period, kwa muda maalumu. Kama hurrimat alaikum saydul barri ma dumtum huruma, ni haramu maadamu nyinyi mko kwenye mmehirimia hija au umra, hamfai kwenda kuinda. Lakini je, kuinda ni haramu kwa yule aliyohirimia tu? Ziko aina nyingi, lakini wakati naona umekwenda sana. Ndugu zangu, sisi tuko katika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam alizibashiria akasema, kama ilivyokuja katika Bukhari, yati ala nasi zamanu, itawajia watu zama, la yubali almar'u ma akhadha min halalin am min halalin am min haram, mtu hatojali anachokipata cha halali hichi au ni haramu. Ajabu ni mtu akataka kutawadha, kila akiosha huona bado hayaosha, kila akiosha, lakini kwenye kula haulizi huwali wa halali hakatangu ipeka akirudisha. Kwenye kutawadha ndo tutamaliza mai na wasiwasi. Alokwambia wewe utawadhe mara 100 nani? Kila akiosha kwenye kufunga swala Allah Allah, oh, ni moja tu, Allahu akbar basi. Ule mmoja alikuwa saa zote yeye akifunga swala usema bado. Akaenda kwa Imam Shafi akamwambia, bwana, mimi kila nikifunga swala usema bado. Imam Shafi akasema, weka nadhiri, ukipiga takbira ya pili utatoa sadaka 1000 dinar. 1000 dinari wakati ono kama mtu apakwambia utatoa dola 300. Ule bwana akitaka kufunga swala mbe bosi ni hiyo hiyo dola 300 mimi sina. Allahu akbar. Shetani akaya akamwambia bado haiyafungika. Umwambia mimi kwangu imefungika, kama kwako haiyafungika funga yako. Akifikiria dola 300, mbona aliweza? Ni wasiwasi tu. Wasiwasi yatakiwa wewe katika mali, katika chakula. Je, mimi hili tumo langu nimetuma kwa halali au kwa haramu? Je, hichi nilopewa ni halali au ni haramu? Lakini katika masala kuoga, kutawadha, kuswali, ya nini wewe? Ndio sisi tuna wasiwasi hapo. Kwenye kutuma hatuna wasiwasi. Je, hizi pesa ni za halali? Je, huu mshahara nilopewa nilotukua mimi wafaa wastahiki? Je, mimi sikutukua cha ziada? Je, mimi sikugema mafuta? Je, mimi sikujua? La, hapa hatuna wasiwasi sisi. Tena huitolea na zipengee. Yule unicheleweshea mshahara, ule sijui unifanyia nini. Sasa akikucheleweshea mshahara ndio umeambiwa utukue na cha juu zaidi, haifai, haram. Sasa Mtume swalla sallam asema kutakuja wakati watu hatojali hichi alokitukua ni cha halali ni cha haramu. Ye mwenyewe pia ule amezipora. Sasa yeye akipora na wewe umeambiwa umpore kwake. Hakuna katika sharia fulani alijepa na sisi tumjepee. Hakuna katika sharia hiyo. Ukimjepea hata mwizi, ukimjepea na wewe ukanena mali ya mwizi, mali ya mwizi anastahiki kuja, hakuna katika, haifai, ni makosa, ni madhambi. Asema na haya ndio atakao maadui zetu. Maadui wa Kiislamu hawana kitu wanachokifurahia kama kutuona sisi Waislamu twala haramu. Sikiliza, mmoja katika makleva mahodari sana alikuwa akizungumza akiwaambia wanafunzi wake maneno kama haya, asema mimi hakuna kitu ambacho kwamba nakifikiria kama kuwafikisha Waislamu wawe hawali ila ni haramu. Hakuna kitu. Mimi hivi sasa na study Yani yuwasoma ni namna gani atawafungulia Waislamu kula haramu, wawe wajilia haramu hawajali. Basi akasema kwa sababu ikienea na kukawa kuna design tofauti tofauti ya milango ya haramu, asema watakuwa Waislamu sasa hawaithamini dini. Hakuna taadhimu swala, mtu akiswali asiswali, mtu akiswali jamaa asiswali jamaa, mtu akiswali Ijumaa asiswali, mtu akisoma Qur'ani asisome, kwa sababu hakuna katika moyo wake taadhimu din, sababu ile haramu hukufanya wewe ikakukosesha dhauq, utamu wa dini. Huwezi kupata utamu wa dini ikiwa wewe wala haramu. Asema kwa sababu Muislamu hinama nut'imuhu haraman fala budda wa an yanharifa wa yuawija an manhaji llah wa manhaji Muhammad. Hakuna budi Muislamu tutakapomlisha haramu lazima apondoke, lazima asifuate, asiwe ni Muslim, practical Muslim, lazima awe na hivi hivi. Nini? Kwa sababu ya ile haramu. Haramu haiwezi kukufanya wewe ukawa umelingana. Na amesema kweli, ingawa ni mrongo, lakini amesema kweli. Angalia hali ya Waislamu leo. Sahal mwanachuoni mcha Mungu huyu asema, man akala alharama asat jawarihahu shaa am aba. Ukila haramu, wajua huu mwili leo katika ulimwengu wa teknolojia waambiwa kuna mashini zikiwa charge kiasi fulani zitakuwa na nguvu kiasi fulani. Au mathalan haya magari utasikia gari fulani laweza kubeba tani fulani kwa sababu nguvu ya engine yake. Na wewe mwanadamu kuna taka dakhilia, una nguvu energy ya ndani. Ile energy ukiituma kwa halali, ile energy ya kupelekea ufanye halali, ukajisikia wewe wasikia kumtaja Mwenyezi Mungu, wasikia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hujijui. Hata nakumbuka siku moja kulikuwa kuna mambo ya kusaidia damu, kudonate damu. Kuna bwana mwanachuoni alikuwa amekuja kutoka safari, na yeye akatoa damu. Kuna bwana mmoja akanambia, natamani nikamwambia ile damu yake anitie mimi. Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu nitakuwa saa zote mimi ni madhikri tu, dhikri tu, dhikri tu, dhikri tu. Kwa sababu gani? Ameona ile damu imetoka kwa mtu, saa zote humtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa wewe ndio kutia damu ya mtu apenda kutukana, usisikie mara huitukania tu. Nini? Ni ile damu sasa, huku koroga ndani kwa ndani, ukautokwa na matango wewe na kutukana watu na kukosea watu heshima. Nini? Taka dakhilia. Mwanadamu ana energy ya ndani ambayo kwamba ukila halali lazima itakupekesha wewe utake kufanya mambo mazuri mazuri, na ukila haramu wewe angalia, subhanallah, ni tabu. Sijasema hakuna, sijui, na kama iko Mwenyezi Mungu awazidishe. Ni tabu kuwapata watu huchonga, sawa ni mongoka, sawa ni mirungi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah bihamdihi huyu atamwanza kumshika huyu, mwingine amshike huyu, mwingine amzungumze huyu, mwingine. Kwa nini? Kile kitu chenyewe energy yake haiko na energy ya kukufanya wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Hawawezi kutoleana darasa. Kwani tunene marungi ni halali kama marungi kama kula tende ajwa, tuakadirie kula marungi kama kula ajwa, tukadirie. Sijakwambia ni yako hivyo, ni makosa. Akae mmoja awe atawatolea darasa, wameshika vitabu hawatolea darasa, lakini hayakubali yenyewe yale marungi. Yataka sema baba, umesikia leo Nairobi kiongozi fulani kadhaa, wataanza kumsengenya ye kiongozi ana madhambi yake, na nyinyi mumfutie yale madhambi yake. Wajua hawa viongozi wa siasa tuwafutia madhambi sana sisi kwa kuwasengenya. Badala sisi tushughulike na yetu, tumekuwa tushughulike na ule hafai, ule kula mali ya watu, ule menyanyasa, ule ya la ilaha illallah. Yeye amenyanyasa na wewe wamnyanyasa. Mawili, imma mnasihi, imma muombe Mungu, Mungu amtanabahishe arudi nyuma, arudishe zile dhulma. Kwa hiyo ukila halali utafanya taa utake ukatae, ukila haramu utafanya maasi utake au katae. Nilikuwa nimepanga nielezee hivi vigawanyo Va namna ya kula haramu, manake ni vigawanyo vingi. Manake saa ingine mtu, hata nieleze angalau vitatu. Saa ingine mtu amekula haswa kula mali ya mwenzako. La takulu amwalakum bainakum bilbatil. Subhanallah, angalia tabir Qur'ani ya ajabu. Mwenyezi Mungu hakusema musile mali ya watu, musile mali yenu baina yenu nyinyi bilbatil. Manake kile cha mwenzako kihisi ni chako, kwa hiyo usikile kwa batil, sababu chako huwezi kukila ila kwa mahala panapostahiki. Ikiwa chako hukisikitiki utungu, sikitikia cha watu. Mungu akajalia haya mali kila mmoja alionayo akayajalia kama mali ya twashirikiana sote katika haya mali mamoja, kwa kuwa mtu hawezi kupoteza mali yake kiupumbavu. Kwa hiyo ikiwa wewe yako huyapotezi na ya mwenzako simpotezee. Sasa saa ingine mtu huwa ametuma mali ya haramu, ajua mimi nimetuma mali kiasi gani, ajua nimeyatuma ni mali ya nani. Tuko hapa vizuri? Mimi nimekula mali kiasi gani na nimekula mali ya nani? Kwa mfano, wewe wafanya kazi kwenye kampuni, ni county. Mimi najua nimekula mali ya county, county yoyote, sitaki kusema county fulani nikaambiwa na county yoyote. Umefanya mali, umekula mali ya county fulani, waijua ni county fulani na wajua amount ni fulani, nikiyarudisha tena kule wako tena kama mimi, wale walioko kule hulalamika, hizi zilioko hatuzitoshi. Waambie bwana, na mimi bwana, kuna pesa hizi nilizitukua milioni 20 nazirudisha. Hey. Kama wewe ulitukua za watu, uenda kuwapekea watu na wazitukue za watu. Ni wewe sasa uangalie ni mikakati gani hizi pesa si za watu, si za umma, si za wale wenye kaunti, uwafanyie wale wenye kaunti. Milioni 20, angalia ni project gani itakuwa ni maslaha kwa watu wa ile kaunti, uwafanyie kwa ile milioni 20. Lakini kutakuja swala, hizi milioni 20 nikizirudisha, si mmerudia alifu kwa kijiti? Mtukue milioni 20 ndo nilo nazo. Mimi nataka kutubu sasa, nilo nayo kwenye akaunti yangu mwenyewe, mmezoea natoka na gari yangu, nikizirudisha zote hata baskili sitoweza kununua. Mfanye nini? Sharia imekuruhusu kwamba wewe kiridhi, lakini wajua wewe umekiridhi katika mali ya watu. Fanyia, tukua ile saizi ambayo kwamba waweza kufanyia biashara, na ukiwa utarudisha zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna neno. Na kuwa na yakini, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah, mwenye kuata jambo lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa badali ya lile hapa duniani na kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu ni afadhali dunia imalizike kuliko kubadilisha maagizo yake aliyoyaweka. Ukiwa na imani kweli ukawata hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, basi Mungu atakubadilishia zuri zaidi hapa duniani kabla ya akhera. La waogopa, basi kiridhi, uanze kuregeshea regeshea wale kila upatacho mpaka ikamilike ile milioni 20. Sasa suala, mimi kuna mali nimetukua, lakini sijui ya nani, lakini najua kiasi gani. Sijui yale mali ya nani, lakini najua kiasi gani. Wanazuoni wasema ni lazima yale mali uyatolee sadaka ya muendee yule ulioyatukua, lakini kwa sharti, siku ukimjua na wewe ushatoa sadaka, utoe tena mingine umpelekee yule, ile sadaka uliotoa kwa ajili yake yeye itaconvert, itakuja kwako. Sijui mmenifahamu hapa. Mathalan, yawezekana pengine mimi namjua mtu fulani, nilifanya kazi kwake miaka kadhaa, lakini mimi sijui details zake. Nikiulizia amekufa au nimepoteza details zake, nitampata vipi huyo bwana mwenyewe? Hajulikani, jamaa zake siwajui. Toa sadaka kwa nia zimfikie yeye, lakini ibaki katika fikra yako, siku ukimjua ni lazima umpe zingine, na zile ulotoa kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu atazirudisha kwako wewe. Mimi namjua ni mtu fulani na najua nimechukua mali yake, lakini sijui ni kiwango gani. Nikigema mafuta, kondakta alikuwa akitukua kipakia mtu hapa paka Voyage, unena hii jembe hili na jembe kweli litakwenda kukukata.
Dereva umekatazwa usipakie watu, lifti, pata chochote angalau mtoto Andre, badala kula chapati kavu utakula na. Sasa mimi najua nilikiyafanya haya, lakini sijui ni kiasi gani. Mimi najua mmemdhulumu tajiri yangu, lakini mmemdhulumu kiasi gani? Waambiwa ni lazima ufikirie limit ambayo kwamba haikubali katika akili, wewe umeizidi ile. Je, yaweza kuwa umemdhulumu 100,000? Haifiki. Kama kwenye 80, fikisha 100,000. Adabu, zidisha, usipunguze. Angalia hatari, angalia hatari ya haramu. Lakini hakuna ati wewe mali ya mtu umekula kisha uketi msikiti, astaghfirullah, astaghfirullah. Hayafuti. Astaghfirullah haifuti haki ya mtu. Hija haifuti haki ya mtu. Nenda hija ukirudi wewe, haifuti haki ya mtu. Na cha kushangaza kuna watu wengine henda hija kumaliza watu. La ilaha illallah. He, Mungu hana haja hija hiyo. Fadhali uketi kwako wewe, maadamu Mungu hajakuafikia usitume. Utume mpaka upate uende kwa pesa za halali, lakini wewe enda hija kwa pesa za barnamij. Ndugu zangu, wakati umeenda. Mwenyezi Mungu atuepushe na haramu, na Mwenyezi Mungu atubarikie kwa hizi halali. Ni kuamua tu, ukiamua kwamba hichi kichache ukamwombea Mwenyezi Mungu, Mungu akubarikie na Mwenyezi Mungu atakubarikia. Lakini ukiwa na babaiko wa maisha utapata haramu, lakini Mungu hakupi tumanina ya roho. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.